Mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru. Naomba mniruhusu nami kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema, kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha leo kwenye shughuli yetu ya kuzindua mkakati huu wa nishati safi ya kupikia. Aidha, nawashukuru wananchi na wageni wote mlioungana nasi hapa leo na wale mnaofuatilia hafla hii kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Ushiriki wenu katika tukio hili ni hatua muhimu ya kwanza katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ndugu wananchi, mwezi Novemba mwaka 2022, kama ilivyosemwa, tukiwa katika ukumbi huu, tulikuwa na mjadala wa kitaifa wa kuhamasisha au kuhamasisha uhamiaji kutoka tunavyopika sasa kwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Pamoja na mambo mengine, nilielekeza kama ilivyosemwa uandaliwe mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nilifanya hivyo kwa sababu maalum. Kwanza, kutokana na ukubwa wa tatizo, kwani kama mlivyosikia hapa, asilimia 90 ya kaya nchini zinatumia kuni na mkaa. Lakini pili, nilitambua athari kubwa na za kudumu zitokanazo na matumizi ya nishati isiyo safi ya kupikia, yani kuni na mkaa. Na kama mnavyojua, katika matumizi ya kuni tunachanganya kuni miti ya aina mbalimbali, na kila miti ina moshi wake na fumes zake, kwa hiyo madhara ni makubwa. Sababu ya tatu, nilibaini sababu zinazosababisha wananchi kutotumia nishati safi ya kupikia kama vile gharama na uhakika wa upatikanaji wa nishati hiyo, na niliona sababu hizo zingeweza kutatuliwa vizuri kwa ushirikiano baina ya mamlaka mbalimbali ndani ya serikali na baina ya serikali na sekta binafsi. Lakini sababu nyingine, nilitambua fursa iliyopo katika kuongeza matumizi ya nishati safi ya kupikia hapa nchini, ikiwemo kwenye biashara, viwanda na ajira kwa vijana wetu. Hivyo nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mkakati, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye ni Waziri wa Nishati, makatibu wakuu na wataalamu wote walioshiriki katika kufanikisha uwepo wa mkakati huu. Hongereni sana. Niwapongeze na kuwashukuru pia wadau wote waliochangia kufanikisha kazi hii, yaani kikundi kazi ambacho kimefanya kazi hii kubwa. Na kwa mnasaba wa shughuli yetu leo, nipongeze kamati ya maandalizi kwa kutushughulikia au kututayarishia shughuli hii. Pamoja na hao wote, nimpongeze sana Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwamba yeye akiwa waziri wa nishati ndio alikuja na ajenda hii kwa nguvu mno. Kwa hiyo safari yake aliyoianzisha leo imetufikisha hapa, nampongeza sana. Ndugu wananchi, kama nilivyogusia, tatizo la matumizi madogo ya nishati safi ya kupikia ni mtambuka na ni swala linahitaji nguvu za pamoja. Hivyo mkakati huu unatoa mwongozo wa kitaifa kwa wadau wote kuhakikisha nchi yetu inafikia lengo tulilojiwekea kwa asilimia 80 ya Watanzania kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034 ndani ya kipindi cha miaka 10. Hatua mbalimbali zimeainishwa ili kufikia lengo hili. Tukifanikiwa kutekeleza hatua hizo, tutapunguza gharama ya nishati safi ya kupikia, tutaongeza upatikanaji wa nishati safi na tutaongeza uwekezaji kwenye nishati safi. Mkakati huu wa kitaifa pia utachangia jitihada za serikali kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kutokana na uharibifu wa misitu ambao huchangiwa na shughuli za kibinadamu. Kwa sasa inakadiriwa kuwa takriban hekta 469,000 za misitu zinakatwa kila mwaka.
Hekta 469,000 kila mwaka Tanzania zinateketea, ambapo nishati za kuni na mkaa ni moja ya chanzo kikuu cha upotevu wa misitu hiyo. Kutokana na kasi kubwa upotevu wa misitu hiyo, hata upatikanaji wa kuni na mkaa nao tunakokwenda mbele unaelekea kuwa utakuwa wa shida. Jambo hili linasababisha baadhi ya wananchi kutumia muda mwingi zaidi kutafuta nishati ya kupikia kuliko kutafuta chakula chenyewe. Yaani kutafuta chakula ni rahisi kuliko kwenda kutafuta nishati yenyewe. Ndugu wananchi, mbali na athari za kimazingira nilizozieleza, inakadiriwa kuwa Watanzania zaidi ya 33,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na magonjwa ya mfumo wa kupumua ambao kwa kiasi kikubwa huchangiwa na uvutaji wa moshi. Na hapa hamna wavuta sigara, wavuta sigara wana takwimu zao mbali. Hawa ni wanawake wanaoumia na kuteketea kutokana na matumizi ya kuni. Kama tunavyofanya uwekezaji kuokoa maisha ya mama na mtoto, vivyo hivyo hatuwezi kukubali kuendelea kupoteza sehemu ya nguvu kazi yetu ya taifa, hasa wanawake, kwa sababu matumizi ya nishati siyo safi. Kwa inabidi tufanye kila tunaloliweza kwa umoja wetu, tutumie mkakati huu tunaozindua leo kama nyenzo muhimu kutuongoza katika kufikia azma hii ya kuokoa kina mama kufa kwa sababu ya maradhi ya kupumua yanayotokana na matumizi ya kuni na mikaa. Kwa ujumla, tukitathmini athari za kimazingira, kiuchumi na kiafya, ni wazi ukosefu wa nishati safi ya kupikia unarudisha nyuma jitihada za maendeleo ya nchi yetu. Safari yetu ya kimaendeleo haiwezi kupiga hatua kubwa ikiwa 90% ya wananchi wenzetu bado wanatumia nishati isiyo rafiki kwa afya, mazingira na uchumi kwa ujumla. Ndugu zangu, kama nilivyosema hapo awali, mkakati huu wa kitaifa ni jitihada za kuwaleta wadau wote pamoja kuangazia suala la nishati safi ya kupikia. Hivyo tutambue kuwa kila mdau ana nafasi na jukumu katika kufanikisha utekelezaji wa mkakati huu. Kwa upande wa serikali, tunalo jukumu la kuongeza uelewa kwa wananchi kuhusu nishati safi ya kupikia na kutunga sera nzuri na wezeshi kufikia malengo ya mkakati huu. Katika hili, wenzetu wa Wizara ya Nishati watatuongoza kuhakikisha nishati safi ya kupikia inapatikana kwa uhakika na kwa bei inayohimilika kwa wananchi. Sekta binafsi tunaitarajia pamoja na kuongeza uwekezaji na kuongeza upatikanaji wa nishati safi ya kupikia sehemu mbalimbali nchini, watuletee pia teknolojia rahisi itakayowezesha wananchi kupata nishati safi kadri ya uwezo wao. Kwa mfano, kulipia kadri anavyotumia kama inavyofanyika kwa umeme au maji, zile prepaid meter. Na hapa nataka niseme, waziri, kwamba moja katika maonyesho ya mazingira niliyowahi kutembelea nilishaikuta hii teknoloji. Kuna Watanzania wametengeneza mitungi ambayo unatumia gesi jinsi unavyolipa. Unachukua mtungi mzima, kama umelipa 10,000 utatumia gesi yako 10,000. Ikifika imemalizika, mtungi unakata, hata kama gesi ipo, mpaka uwasiliane nao tena, ulipe tena, wakufungulie utumie tena. Naomba sana watafute, au kama wapo wajitokeze, tufanye nao kazi katika eneo hilo. Lakini vile vile tunapojielekeza kuongeza matumizi ya nishati safi ya kupikia, ni lazima sasa tukuze na kuvutia uwekezaji zaidi kwenye uzalishaji wa majiko banifu na majiko sanifu ya umeme na kuhamasisha uzalishaji wa vifaa na mitungi ya gesi kama ilivyosema na gesi asilia hapa hapa nchini. Hatua hizi zitakuza uwekezaji, biashara na ajira kwa vijana wetu pia, na zitasaidia kupunguza gharama ya nishati. Yapo masuala ambayo yanatuhitaji serikali na sekta binafsi tukae kwa pamoja ili tuangalie jinsi Ya kuongeza ubunifu katika kutatua au kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazochangia matumizi madogo ya nishati hiyo. Nikitolea mfano, hatuna budi kuangalia namna tutavyoweza kuendeleza au kuendelea kuongeza matumizi ya nishati ya umeme kwa ajili ya kupikia. Kuongeza matumizi ya nishati safi ya kupikia ni suala la utamaduni pia. Lazima watu wabadilike. Watu akiona mtungi wa gesi anasema ugali nitausongaje hapo? Lakini kumbe unaweza ukausonga ugali kwenye mtungi wa gesi. Lakini anaweza akajiuliza maharage yataivaje hapa? Ubwabwa matandu nitapata wapi hapa? Lakini ladha ya chakula ukipikia kuni na hii ni tofauti. Sasa hayo ni ya kufikirika tu, na jinsi tunavyokwenda tukiendekeza hayo yanakwenda kutupa hasara kubwa zaidi. Ni lazima tubadilike. Matandu nini, zitakuja tu njia za kupata matandu. Kwa wale ambao tunadaiwa matandu tukipakua, tutapata tu njia kwenye nia kuna njia, si ndio? Tutapata tu njia ya kutengeneza matandu. Kwa hiyo ni suala la utamaduni, lazima tubadilike kutoka utamaduni wa sasa tuende kwenye utamaduni mpya. Lakini niseme pia kwamba hapa sekta binafsi pia wana kazi ya kufanya. Kazi yao ya kufanya ni kusaidia kuwezesha wadau wa sanaa na utamaduni kama kina Mpoto na wengine kutumia njia mbalimbali kufikisha ujumbe kwa wananchi na kujenga uelewa kuhusu nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo sekta binafsi pia mtusaidie kwenye matangazo kwa kutumia sekta ya utamaduni na njia nyingine zote. Lakini wananchi nao wana nafasi kubwa kwenye mkakati huu kama nilivyosema. La kwanza ni kubadilika kifikra kwamba kwenye mtungi wa gesi unaweza ukapika vitu vingi sana, na hata ikibidi utumie nishati nyingine utatumia kiasi kidogo, lakini sehemu kubwa utatumia kwenye gesi. Lakini jengine ambalo tunaomba wananchi watusaidie ni kuendelea kupanda miti ili kulinda mazingira yetu na kufidia uharibifu ambao tayari ulikushafanyika. Hakika ili tufanikiwe na mkakati huu tunahitaji ushirikiano wa wadau wote muhimu katika jamii yetu ya Tanzania. Nimemsikiliza vizuri mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila aliposema lazima serikali ifanye jambo ili wananchi wengi zaidi watumie nishati safi ya kupikia. Na nadhani alikoelekea ni kwamba tuangalie jinsi ya kupunguza bei ya mitungi, lakini kwenye ujazaji wa gesi yenyewe ili wananchi wapate urahisi wa kuutumia. Lakini jengine ni kuhakikisha kwamba sekta binafsi tunaijengea mazingira ya kwenda mpaka vijijini, kwenda kupeleka labda vituo vya kujazia mitungi, kwa sababu ninajua kwamba kwa kupitia wabunge wetu wizara imefanya kazi kubwa ya kugawa mitungi mingi sana ya gesi, lakini vile vile na taarifa kwamba watakwenda kugawa kwenye baraza la wawakilishi mitungi mingi sana ya gesi. Lakini inapofika vijijini gesi inakwenda, mtungi unakwenda una gesi, ikimalizika hana pa kujazia. Kwa lazima sekta binafsi tuijengee mazingira isogee kwa wananchi ili wananchi waweze kujaza gesi kule waliko. Ndugu zangu, mwezi Disemba mwaka jana nilipohudhuria mkutano wa 28 wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi maarufu COP 28, niliwasilisha na kuongoza uzinduzi wa programu ya kusaidia wanawake wa Afrika katika kuhamia katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nafarijika kwamba programu hii imepata mwitikio mkubwa kutoka kwa wadau wetu wa maendeleo. Ni matarajio yangu kwamba mkakati huu unaozinduliwa leo utatunufaisha na fursa za wabia na wadau mbalimbali katika kufanikisha utekelezaji wake. Kwa kutambua mchango wa Tanzania katika uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, tarehe 14 Machi mwaka huu Tanzania itakuwa mwenyekiti mwenza Wa mkutano wa nishati safi ya kupikia barani Afrika. Mkutano huo utafanyika jijini Paris, Ufaransa, na utahudhuriwa na watu kama 900 hivi ambao tayari wameshathibitisha kuhudhuria, wakiwemo wakuu wa nchi na serikali, washirika wa maendeleo, taasisi za kifedha, wanazuoni, watekelezaji wa miradi ya nishati jadidifu, wadau wa sekta binafsi, watu mashuhuri na wadau wengine wengi. Masuala muhimu yatakayojadiliwa ni pamoja na ufadhili wa miradi ya nishati safi ya kupikia na masuala ya kisera na ushirikiano katika kusukuma ajenda ya nishati safi ya kupikia. Ndugu zangu, katika mkutano huu Afrika tunakwenda kupaza sauti kwa mashirika ya fedha na wadau wao wanaowachangia kwenye mashirika ya fedha kupitia mizunguko mbalimbali wanayochangisha fedha. Kwa mfano, kwa upande wa Benki ya Dunia wana mzunguko wanaita AIDA, wana watu wao, wajumbe wao ambao wanawachangia, au kundi la AIDA linachangia Benki ya Dunia. Tunakwenda kuwaomba waongeze michango, wasirudi nyuma, ili Afrika iendelee kuwa bara litakalotoa huduma ya bure kwa ulimwengu, kunyonya hewa ya carbon kwenye misitu yetu. Lazima watuwezeshe tuelekee kwenye nishati safi ya kupikia. Lakini vile vile kuna majadiliano tunakwenda nayo kwamba watu waache kutumia gesi, lakini watumie gesi. Sisi Afrika tunakwenda kupaza sauti, watuwezeshe tuendelee kutumia gesi kuelekea kwenye matumizi ya nishati nyingine tutakazokuwa tunajadiliana kila tunavyokwenda. Lakini kwa sasa Mungu ametubariki na gesi, lazima atuwezeshe tutumie gesi ili tuipe nafuu sekta ya misitu ipumue na iweze kutoa huduma ya bure kwa ulimwengu, kuweza kunyonya hewa ukaa inayotoka. Na hii hewa ukaa sisi tunatoa 5% tu, lakini nyingi inatoka huko kwao, sisi tunanyonyea huko. Kwa hiyo ili Afrika iendelee kuwa shamba lao, basi watuchangie, tuweke miundombinu na tuweke utaratibu wa kupata nishati safi ya kupikia ili miti ipumue. Ndugu zangu, napoelekea kuhitimisha, niseme kwamba ni wazi kwamba kufikia 80% ya matumizi ya nishati safi ndani ya kipindi cha miaka 10 haitakuwa kazi rahisi. Haitakuwa kazi rahisi. Lakini ninaamini kama nilivyosema awali, penye nia pana njia, na Mwenyezi Mungu huwalipa waja wake kwa nia zao. Sasa kwa sababu wote tuna nia njema, tumekutana hapa kuzindua mkakati huu, Mwenyezi Mungu atatuongoza. Tutatumia vipawa na maarifa yetu yote kuhakikisha tunatimiza azma hii njema na yenye kutanguliza maslahi ya kesho njema kwa taifa letu. Ni matumaini yangu kwamba kila mdau atatimiza wajibu wake kikamilifu katika kutekeleza mkakati huu. Na kabla sijahitimisha hotuba yangu, ningependa kutoa maelekezo yafuatayo kwa wizara na wadau wengine mlioko hapa. Kwanza, kwa Wizara ya Nishati ihakikishe inawafikishia mkakati huu wadau wote muhimu kwa njia rasmi. Aidha, kwa manufaa ya wananchi na wadau wengine kwa ujumla, wizara iweke mkakati huu kwenye tovuti yake na kwenye mitandao yake ya kijamii. Mkakati huu utafsiriwe kwenye lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, ili wadau wetu wote waweze kuutumia. Agizo la pili ni Wizara ya Nishati ikae na wadau husika serikalini na sekta binafsi kubaini maeneo ambayo yakifanyiwa kazi yataongeza kwa haraka upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa gharama himilivu. Kwa hiyo sekta ya fedha, sekta ya mipango na sekta nyingine, kaeni na wizara hii muone wapi tubane, wapi tuongeze, wapi tupunguze, ili tuweke bei himilivu na wananchi wengi zaidi waweze kutumia. Maelekezo ya tatu ni kwa wizara kushirikiana na wadau wote muhimu kuhakikisha tunakuwa na mfuko wa kuendeleza nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2025. Na hii kwa kuanzia ndio kazi tunayokwenda kuifanya Paris kesho kutwa, lakini kwa upande wenu mje na sheria itakayoweka mfuko huu, na kwa pamoja tutajua jinsi ya kutafuta fedha zitakazoingia kwenye mfuko huu. Sambamba na hilo, kama sehemu ya kuhakikisha uendelevu, tuone namna ambavyo suala la nishati safi ya kupikia linavyoweza kutokea kwenye dira ya taifa ya mwaka 2050. Waziri Kitila uko hapa, hili ni komponenti moja muhimu katika dira ya 2050. Nne ni ofisi ya Rais TAMISEMI iboreshe mikataba inayoingia na wakuu wa mikoa na wakuu wa mikoa ile mikataba mnayoingia na wakuu wa wilaya ili kuongeza kifungu cha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwenye upimaji wa utendaji kazi wenu. Pia ni vizuri TAMISEMI watambue wadau mbalimbali wanaotekeleza miradi ya nishati safi ya kupikia ili mafanikio yanayopatikana katika miradi hiyo yaweze kupelekwa maeneo mengine. Na moja kama nilivyosema ni kuwafacilitate, kuwahamasisha na kuwafungulia njia sekta binafsi wasogee zaidi ndani kwa wananchi. Agizo la tano, kuna mafanikio makubwa sana ambayo yametokana na uwepo wa wakala wa nishati vijijini, yani REA, ikiwemo kuweza kuunganisha vijiji 11,837 mpaka sasa, sawa na asilimia 96.36 na vijiji kati ya vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara. Ni vizuri kukumbuka kwamba REA ni wakala wa nishati na sio nishati ya umeme peke yake. REA ni wakala wa nishati vijijini. Hivyo niwatake REA kujipanga vizuri katika kutekeleza majukumu yenu yaliyopo kwenye mkakati huu. Swala la mwisho, katika miezi mitatu ijayo, Waziri Mkuu, ifikapo mwezi wa 8 mwaka huu, na Mheshimiwa Jafo uko hapa, ofisi yako ya Makamu wa Rais iandae na kuwasilisha taarifa ya utekelezaji. Tulianza kwa majaribio kusema taasisi zote zenye kuhudumia watu zaidi ya 100 wasitumie mkaa na kuni. Wamejaribu, wameweza. Wale waliobaki hawataingia kama hakuna katazo. Sasa uandae katazo, taasisi zote zinazohudumia watu zaidi ya 100 ni marufuku kutumia kuni na mkaa. Ukipiga katazo wataingia. Maana umetusomea hapa magereza 126, 70 na tayari wameingia, wengine bado. Wakipigwa marufuku watatafuta njia watatumia. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nirudie kusema kwamba matumizi ya nishati safi kwa kupikia ni mahitaji ya lazima sasa na sio anasa. Zamani ukimtembelea rafiki yako ukikuta jiko la gesi, sema bwana wameendelea, kuna jiko la gesi unawasha tu pa. Lakini ukisikia sijui jiko limeripuka kumeungua, wengine tunarudi nyuma. Gesi ina hatari. Gesi haina hatari, inategemea unavyoitumia. Wizara na taasisi na mashirika sio ya kiserikali yako tayari kutoa mafunzo mpaka vijijini kuhusu matumizi ya gesi kwa kupikia. Kwa hiyo sasa hivi matumizi ya gesi ni lazima na wala sio anasa. Wamamalishe mpo? Hebu simameni niwaone. Haya. Sasa hivi wale wanaokuja wanasema niwekee na matandu kidogo, waambie kwenye gesi kidogo sijapata utaalamu, lakini utafikia. Mwelekee kwenye kupika na gesi sasa. Ndugu zangu, niwashukuru na kuwapongeza tena waandaaji wa mkakati huu, na niseme kuwa sasa niko tayari kuzindua rasmi mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, na asanteni sana kwa kunisikiliza.